Oscar Richard wanamuita Duge, ni moja kati ya bondia ambaye ni mwepesi sana, na wote hawa bana ni orthodox kama ilivyo ada na kawaida. Mabondia wengi wamekuwa wakitumia orthodox katika stance zao, na nikwambie tu katika kitu ambacho tunategemea ni kuona fight iliyochangamka sana.
Nice counter.
Yes, na ukiangalia mabondia wote wawili wameingia wakiwa na wako aggressive, wakiwa wanarushiana zile jab unaziona, lakini sio tu kama wanaenda wanarushiana zile jab, lakini kuna umakini mkubwa sana kwamba kila mtu anavizia kuto kupigwa jab ambayo inaweza ikamletea matatizo mwanzoni kabisa, ikiwa ni raundi ya kwanza hii.
Kuna kitu najiuliza katika ile bukta aliyoivaa Oscar Richard imeandikwa Matthew. Sasa sijajua ni jina la nani kwa sababu Oscar Duge Richard, ile Matthew sijajua ni jina la nani.
Labda tutamsikia baada ya fight, labda kama mtangazaji wetu atalihoji hilo.
Baada ya
Yeah, nice right.
sawa bana. Yes, Red Corner alikuwa ni Oscar Richard ambaye amevalia gloves nyeupe zenye bukta ya blue yenye mishirizi meupe na meusi, lakini blue corner yupo mpinzani wake ambaye ni Aogwa Mwita mwenye gloves za blue pamoja na bukta ya blue yenye star na nyeusi. Hii ndio fight yetu nyingine nzuri kweli kweli, mtazamaji.
Nimegundua kadri muda unavyozidi kwenda, bouts ambazo zinaendelea zina utamu wake kuzitazama. Angalia hili pambano sasa hivi, mabondia wanavyokuja wanashambuliana, lakini unaona hiyo 1-2 papo napiga body punch, jab imepita.
Naam. Nice one two, nice body punch. Toka raundi hii ya kwanza imeanza sioni huyu mpinzani wa Oscar Aogwa kama kuna namna anaweza kufanya akamstop Oscar, ila naona kuna uwezekano mkubwa sana wa Oscar kuimaliza hii fight kwa kulingana na aina ya bondia anayecheza naye.
Aogwa Mwita Oscar
Kwanza nikiangalia kabisa huyu Aogwa anaonekana tumbo lake sio zima, hata ukiangalia ile gadi yake ile jinsi namna ambavyo anaiweka, analinda sana sana tumbo, analinda sana tumbo.
Sio kama hajafanya sana mazoezi ya tumbo, kwa hiyo anaona moja kati ya sehemu yake ambayo ina madhaifu ni tumbo.
Nice right.
Acheze zaidi na tumbo lake kuliko hewani. Unaona anavyozuia.
Tumbo, matatizo ya tumbo sometimes sio tu eti kwamba ukifanya sana mazoezi tumbo linaweza likawa zima. Kuna matatizo yale matatizo tuseme ni matatizo sugu, yani matatizo ambayo mtu tu anakuwa nayo. Yeah, unaweza kufanya sana mazoezi ya tumbo lakini tumbo bado likawa aliko fit, yani hata ufanye mazoezi vipi.
Naona ameanza kupatiana kukata
Naam.
Ameanza kukumbatia, sio kukumbatiana, ameanza kukumbatia kwa sababu
momentum. Ameanza kukumbatia mapema
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
umeona namna ambavyo anaugulia maumivu.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
Kuna panchi ambayo imemuingia na huenda ikampunguza kasi katika raundi inayofuata, kwa sababu moja kati ya sifa ya Oscar anapokuja huwa harudi nyuma. Yaani ni bondia ambaye anashambulia kwa kukufuata, na ndio kitu ambacho mara nyingi sana amekuwa akitumia katika bout nyingi. Na angalia namna ambavyo amekuwa akitupa zile ngumi zake. Hapo amepiga body punch nzuri, ngumi ambazo unazipenda zaidi Bwanga.
Naam. Hata kwa mimi kwa hii fight ya ningekuwa Oscar pia ningeforce, ningekuwa nampelekea pressure mpinzani kulingana na aina au style ya mpinzani.
ya uzuiaji wake.
Yeah. Ningekuwa nampelekea ya. Kwa hiyo hii game plan ya Oscar nadhani ni kwa sababu ameshamsoma mpinzani wake ni wa aina gani, na ndio maana ameenda kwa style ya kumpelekea pressure, kwa sababu unaona kabisa huyu mpinzani wa Oscar.
Aweze kutembea, asiruhusu kasi mmoja, na kitu chingine aweze kucheza na uso wa Oscar Richard. Kwa Haiti inampa faida yeye kuweza kumpa punchi Oscar Richard, lakini sioni kwa sababu unapotazama udhaifu mpinzani wako unatakiwa utumie udhaifu kama advantage kwako, lakini kwa Oga sioni kwamba anatumia hiyo advantage ya kimo chake kuweza kupiga box to box na mpinzani wake Oscar Richard.
Na ukiangalia Oscar Richard yeye ni mfupi, lakini namna ambavyo anaweza kutumia ule mkono wake kwanza kumzuia mpinzani wake Aogwa Mwita, alafu yani kama anapima jab kwamba hii inaweza ikafika hii, alafu ndo anapeleka. Kitu ambacho nilikuwa nategemea labda urefu wa Aogwa Mwita Angeweza kukifanya kile ambacho Oscar Richard anakifanya kwa Oscar Richard, lakini yeye ndo anafanyiwa japokuwa ni mrefu. Kitaalamu ni nini bwana Saidi Bwanga?
Aogwa ameshindwa kuwa na footwork nzuri ya kucontrol hiyo distance ambayo unaizungumzia kwamba acheze kwa umbali kwa sababu ya mtu ambaye anacheza naye, lakini pia Oscar amebana, yani akitoa mguu wa Aogwa na yeye yupo ndani kwa sababu ashajua kwamba namuweza, nguvu nimemzidi, na hatoi jab mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo inampa nafasi ya Oscar Richard kuingia wakati wowote anaohitaji, na ndio kitu ambacho anakifanya. Yeah, ila kitu kimoja kwa Oscar angekiongeza kwamba angekuwa anafanya feinting za kuitafuta tumbo, yani kwamba anamuongopea tu kama anapiga juu, anapiga juu, sababu ili tumbo lake ili huyu bwana Aogwa ni bovu, yani anaonekana physically juu wapi wapi yuko fiti, mazoezi amejiandaa, amefanya mazoezi, lakini bado tumbo linaonyesha kwamba kuna udhaifu pale kwenye tumbo. Ndio maana unaona hata hiyo gadi yake yenyewe, yani haruhusu kabisa ngumi ya tumbo iweze kumfikia.
Naona imepigwa ile uppercut, imempata Aogwa na imemrudisha kwenye kamba.
Naam. Naam.
Anajaribu kutoka na Oscar Richard anaendelea kushambulia kwa kupeleka jab jab.
Nice.
Amepiga left hook imemkosa Oscar. Oscar Richard kama kuna namna anasema okay, hebu ngoja niweze kupumzika kidogo.
Nice counter.
Kapiga counter na imepita, amemweka kwenye kamba.
Ndo kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba akiruhusu mazingira ya namna hiyo inaweza ikampa wakati mgumu, kwa sababu watu wengi ambao wanamfahamu Oscar Richard ni moja kati ya bondia ambaye anamaliza mapambano mapema sana, hasa pale ambapo anakutana na bondia ambaye anaweza akacheza naye.
Aogwa Mwita anajaribu
Na hata wakati tunaendelea na hili pambano, katibu wa Knuckles Gym Mahundu amenitumia message ananiambia, Hamisi, huyu Aogwa hamalizi raundi 8. Sijui ananielewa. Mimi kwamba kuna kitu ambacho tayari na wao wanakiona.
Naam.
Kwa hiyo Aogwa ili aweze kuweza kudominate hicho kitu, asikubali namna ambavyo Oscar anamlazimisha kuweza kumkatia ringi na kuweza kuruhusu. Kama punch itafika moja katika eneo sahihi, tunaweza tukazungumza mengine.
Naam.
Naona kapigwa body punch. Raundi ya tatu
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika.
imetamatika.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika na baada
Mpinzani ya score and then unapewa maelekezo mapya sasa. Haya sasa ukishakamata hivi, ukisha block hivi, na wewe fanya hivi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba uonyeshe uchangamfu ili na wewe uweze kuscore. Yani kwamba ushajua sasa kwamba anapita humu, haya nazuia humu na mimi napita humu. Ndio kitu ambacho makocha wengi wanakifanya wakiwa wanawapa maelekezo mabondia wao endapo wanaona wamezidiwa.
Kuna namna ambayo bondia Aogwa Mwita yeye anarudi zaidi kwenye kamba. Hii ni nini? Kwa sababu ameshashtuka kwamba hawezi kupigana na Oscar Richard katikati ya ring, hivyo anaona bora aende kwenye kamba.
Nice body punch.
Just hata kama atapigwa ngumi, kuna kizuizi ambacho kinamzuia.
Kuna body punch. Huyu jamaa Oscar, huyu jamaa nilichogundua kwamba huyu jamaa huku juu, yes, yani ukimpiga ngumi juu sio kwamba inamuathiri zaidi ya ukimpiga kwenye body. Yani naona zaidi ngumi ambazo zinamfanya athirike zaidi ni kwenye body punch, tofauti na juu.
Yes, of course, yeah. Kwa sababu
Unaona kabisa akipigwa body, yani kuna ile hali anafeel, yani unaona ile sura yake kuna kitu anakifeel yani. Yeah.
na ndio kitu ambacho anatakiwa akichukue kama advantage Oscar.
Nice one two. Yeah, unaona hizo ngumi zote za juu ambazo zinafika, lakini huyu jamaa anazivumilia, ila akiguswa vizuri body, na ndio maana unaona mikono yake muda wote ipo kwenye tumbo lake. Naam.
Na wenu mnayajua wenyewe mazoezi ya uvumilivu.
Bro, eneo la juu hamna mazoezi. Yani huo ndio ukweli. Ni kujilinda, yani kujilinda, lakini huo usugu inategemea na mtu alivyo.
Hamna mazoezi. Yeah.
Yeah, kuna watu bro, yani kuna mtu anaitwa Subriel Matias.
Kwani ukimtazama Aogwa kwa namna ambavyo unamuona. Yeah.
Kama unamfahamu huyo jamaa, yeye anakuja mbele unampiga vyuma, au nitakutolea mfano wa Beterbiev, yule anapigwa kwa vyuma hadi anashuka, lakini anaendelea, ni ile roho yani, au Canelo yani, au GG.
Ndio Canelo, yes, yeah.
Unaona watu ni kwamba wanapigwa ngumi, lakini wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Kwa hiyo kwenye uvumilivu hapo sasa inategemea na umbile la mtu, lakini sio kwamba kuna mazoezi eti kwamba unaweza ukavumilia ngumi ya kidevu, kwamba ukifanya mazoezi haya hata ukipigwa ngumi yake, hicho kitu hamna.
Ndio.
Hicho kitu hamna kabisa.
Naona kama Aogwa Mwita na yeye amerejea mchezoni, naye anapiga jab, namuona anapiga left hook.
Naam. Naona anaweka lead hand.
Anajaribu naye kumpimia Oscar Richard.
Yeah.
Amejaribu kutumia tekniki nzuri ili waweze kwenda kupumzika walau dakika moja. Na unaona namna ambavyo amekuwa na experience kubwa Aogwa, ndio kitu ambacho kinamsaidia.
mwisho wa raundi ya nne. Mwisho wa raundi ya nne. Hii ni Mafia Boxing Promotion ambao leo tunakwenda.
Unajua ukiwa na uzoefu sometimes hata
Ama kuhakikisha kwamba unajaribu kunyonya zile nguvu za mpinzani wako.
Yeah, yani amini Oscar kuna namna anataka kupiga body punch lakini anamuonyesha mpinzani. Kwa hiyo mpinzani anapata unajua mimi nataka nije nikupige sehemu fulani na kuonyesha ile. Ah, wewe lazima utajiandaa kwamba nikwepe au nikamate au nifanye nini. Lakini kama angekuwa anamfanya setup kwamba anaanza juu then anapiga chini, huyu jamaa tulikuwa tunamuokota. Ila tu kwamba anaenda kupiga body, yani anamuonyesha kwamba mimi nakuja kupiga tumbo. Yeah, lazima hata wewe nakuonyesha mimi nakuja kupiga kichwani bwana.
Lazima nilinde.
Lazima utalinda, lakini kwamba sikuonyeshe na kugusagusa alafu napiga sehemu fulani.
Niulinde. Sahi.
Na ndio kitu ambacho anatakiwa Oscar akifanye.
Timing imekuwa mbovu.
Yeah, timing.
Angalia kitu ambacho anakifanya, amekuwa akimshika ili ashindwe kuweza kupambana zile combination.
Kama kuna namna Aogwa ana
Kuna uppercut anazipiga Aogwa, Oscar naye anatakiwa awe makini.
Faida ya Aogwa urefu, akirusha zinafika.
Nice right.
na pia atulii sehemu moja, anafanya movement, lakini movement zake zote huwa anakimbilia kwenye kamba, na hii yote ni kutokana na ufupi wa Oscar Richards. Kwa hiyo Aogwa anaona kabisa kama nikipiga labda left hook ikapita, huyu mimi si nitakuwa nimeinama, Oscar Richard anaweza kapata nafasi ya kucounter.
Yeah.
Kwa hiyo ili niweze kuwa kwenye mazingira salama zaidi ni kuhakikisha kama hapo ameenda kwenye kamba, just kwa sababu anaweza akapiga Oscar Richard akicounter, basi yeye awe kuna sehemu anaegemea, hata kama atapigwa ngumi itamsaidia kuweza kurecover. Ni technique nzuri sana ambayo anaitumia Aogwa.
Naam.
Naona sasa hivi anakumbatia
Kuna message nimepokea hapa kwa mzee wangu, mzee Mitabendi, anakwambia huyu Aogwa kama mzee lakini anamaliza raundi.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Mdau huyo wa ngumi ni mzee mkongwe sana kwenye ngumi.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Kwa hiyo yeye anachungulia ngumi kwa jicho la ndani zaidi.
Endelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Kakango.
Anakwambia huyu anaogwa kama masiara anamaliza fight. Na kweli ndio tunachokiona raundi ya 6 hii. Hatuoni dalili kwamba Aogwa anamaliza raundi.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Mdau huyo wa ngumi ni mzee mkongwe sana kwenye ngumi.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Kwa hiyo yeye anachungulia ngumi kwa jicho la ndani zaidi.
Endelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri.
Anakwambia huyu 1 2.
Oscar akakutana na jab.
Naam. Nice 1 2.
Ile
Nice, nyingine imekubali.
Oscar imemuingia, unamuona anavuta pumzi, anajaribu kufanya timing aweze kuona kama mpinzani wake
Kana, yes. Yeah. Ane
Raundi ya 6 imekamilika. Raundi bado 2.
kiutani utani
Raundi zinaisha bwana.
Mwisho wa raundi ya sita imekwisha kumalizika. Mwisho wa raundi ya sita imekwisha kumalizika, na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya saba.
kiutani utani Aogwa anatoboa.
Bauti hii itakuwa ni bauti yenye raundi 10.
aja
Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi,
Namuona mheshimiwa naibu waziri
naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo
Mheshimiwa Charles Msongo yuko hapa.
na michezo
Yupo na mwenyekiti
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Charles
wetu pale.
maarufu kama Mwana FA.
Msongo tunaye katika viwanja.
Hamisi Mwinjuma mwana FA
Yes, yeah.
Charles Msongo tunaye katika viwanja vya Posta.
Lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Mvomero ya mkoani Morogoro, namzungumzia Mheshimiwa Maulid Doto,
Raundi 8,
ndio
bila kumsahau mwenyekiti wa
bout yenye raundi
uso.
chama cha ngumi
8.
Naona wamekutana na Julio hapa
Asante.
Jamhuri Kihwelo Julio.
Second out of three.
Tarantino.
Second out of three.
Hapo anaweza bwana Taifa Stars vipi kule?
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ambia Taifa Stars hakuna tatizo, liko Master Gamondi mzee Kipara. Morocco lazima atakaa tu.
Yupo
Raundi ya 7 ndio hii hapa inaenda kuanza. Tunaona Oscar Richard naye sasa hivi kidogo anajaribu kumsoma mpinzani wake Aogwa Mwita mwenye gloves rangi ya blue. Naona Oscar Richard sasa hivi, Oscar Richard naye ameingia kidogo akiwa na tahadhari kubwa,
Andika.
hayupo tena aggressive kama alivyokuwa ameanza zile raundi za mwanzoni, na yeye sasa hivi anacheza kwa tahadhari. Aogwa anaonekana kuleta hatari hasa katika hizi raundi za mwishoni mwishoni kuweza kutamatisha pambano hili. Aogwa kama kawaida yake amerejea kwenye kamba kuhakikisha kwamba anamvuta Oscar Richard aje kwenye kamba ili na yeye aweze kucounter pale ambapo Oscar Richard ataweza kupiga ile jab ama left hook, akipata mwanya wowote na yeye aweze kucounter.
Aha, mbwembwe sasa. Ukiwa na uhakika mbwembwe zipo, lakini umakini ndio unaotakiwa. Nice check.
Unaweza ukafanya hivyo, umechuchumaa afu mtu akapeleka jab ukakutana nayo wakati unanyanyuka chali.
Yeah.
Refa anahesabu, pambano limeisha.
Kabisa.
Kwa hakuna mbwembwe hapa. Hizi raundi za mwisho ni raundi za kucheza kiakili sana Maarifa pamoja na tahadhari kubwa.
Nice job. Nafikiri kashaona kwamba Ogwa hana ngumi ya madhara na anacheza tu amalize basi, ndio maana unaweza ukamuona kama hivyo anatengeneza engo, anapigana muda wote, akitaka kuingia anaingia, akitaka kucheza anacheza, akitaka kuleta mbwembwe analeta, kulingana na aina ya mchezaji ambaye anacheza naye.
Anasema bwana, cheza ukiwa tayari una kitu mkononi, usicheze ukiwa huna kitu mkononi.
Naam. Yeah.
Mambo yanaweza kubadilika muda huo wote ule ndani ya ulingo.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa namna moja unaweza ukalizungumzia katika engo mbili. La kwanza, Oscar Richard alikuwa na nafasi ya kuweza kumaliza pambano mapema, lakini alishindwa kuweza kutumia timing nzuri kwa ajili ya kuweza kumaliza mapambano. Lakini la pili, uvumilivu wa Aogwa. Ameonyesha uvumilivu mzuri, lakini pia ameonyesha ukomavu wa bondia. Unapomzungumza bondia ni ukomavu. Yani the real meaning of bondia ni ukomavu, ndio kitu ambacho amekionyesha.
Yeah.
Sikiliza namna ambavyo mashabiki wanaendelea kumhype kwamba wanamuita babu, babu means kwamba licha ya kuwa anaonekana kwa macho ya usoni unaweza kumuona anaweza asifikishe raundi 8, lakini kwa kile ambacho anakideliver hata mwenyewe Oscar Richard amekuwa very surprised kwamba nimefikaje raundi ya 7 hadi hivi sasa. Kwa hiyo ni kitu chengine ambacho naweza nikasema ni kizuri kutoka kwa Aogwa.
Hii ndo maana halisi ya kusema kwamba hakuna kijiji kinachokosa wazee, akiwa anamaanisha
Na ameshakwepa mishale mingi. Yeah, kwa hiyo anajua ana mbinu zote za kuweza kwamba naweza nikacheza nikamaliza. Yeah.
raundi ya 7 imetamatika. Hii ndo ile unaenda unamdanganya baba yako,
Mwisho wa raundi ya 7 imeweza kumalizika.
anataka akae pale pale ili asitoke.
Oscar ana panic kwenye kufanya maamuzi. Oscar ana panic kwenye kufanya maamuzi. Akishaona amepata punch ya kwanza, ya pili, mara nyingi sana amekuwa akipaniki kwenye kuhakikisha anafanya setup ya finishing.
Aogwa Mwita umeona anavyotumia bega lake kuweza kumkinga Oscar Richard. Umeona anavyotumia kiwiko kama anamweka mbali afu ana punch.
Na ile inaruhusiwa. Amenyanyua kiwiko kabisa hivi.
Na hapana, sija hiyo kwa kuweka kiwiko kwa kweli sidhani kama inaruhusiwa kwa sababu ni hatari. Ni hatari, lakini sijawahi kuona pia mtu akionywa kwa kuweka hivyo, kwa sababu wewe boxer unacheza naye, si unaona kwamba ile ni hatari. Ukiifuata utakuwa wewe ndio umeifuata hatari sasa. Kwa hiyo wewe hapo ni wewe sasa unaicheza naye.
Yeah.
Wakati mwingine ni hatari kwa wewe ambaye unaweka, kwa sababu unakuwa umeshatoa mkono kwenye eneo lake la ulinzi, kwa maana unaruhusu mtu akupige chini akupige na juu. Yeah, nice.
Na Oscar Richard anaona kabisa kuna mwanya wa kuweza kumaliza hili pambano bila kwenda kusikiliza majaji wanaamua nini. Na unaona anajaribu kupeleka punch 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 jab, lakini Aogwa Mwita amezidi kuwa mjanja. Anajua kabisa sasa hivi natakiwa nicheze kwa timing. Round ya mwisho, muda unaelekea kuisha, kijana atakuja atataka amalize pambano mapema. Kwa hiyo ni namna gani naweza nikabuy time mpaka hii pambano liweze kumalizika.
Naam.
Na kuna faida kubwa kusikiliza kwa matokeo ya majaji kwa sababu you never know.
Nice counter right.
Umeona namna ambavyo amemshika. Kama asingemshika alikuwa anaenda chini kwa sababu tayari alikuwa ameshapoteza stamina.
Yeah.
Wamefanikiwa kumaliza raundi 8.
Fight imeisha, fight imekamilika na raundi zote 8 tumeona mzee
Mwisho wa mpambano. Mwisho wa mpambano, na baada ya hapo tusubiri official result kutoka kwa majudges.
Pambano limetamatika. Ilikuwa moja kati ya pambano zuri sana kulitazama, ilikuwa na burudani ya kutosha. Aogwa Mwita kwa kweli kutoka ule upande wa blue inabidi tumpe pongezi, ametupatia pambano zuri sana.
Na namuona yule jamaa wa
bwana Macheni,
Asante. Asante sana DJ.
Maamuzi ya majaji
Tunaendelea pia kuenjoy usiku wa knockout ya mama 2025 na tuko live kutokea.
umesikia hapo, uamuzi wa
bwana Macheni anakwambia hivyo. Pale kuna.